Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoani Arusha imewahukumu walikuwa askari watatu kifungo cha miaka 20 kila mmoja kwenda gerezani kwa matumizi mabaya ya madaraka. Katika shauri hilo la uhujumu uchumi lililotolewa maamuzi, washtakiwa watatu kati ya 8 ambao ni Inspector wa Polisi Hilary Ferdinand Komba, Bartholomeo Augustini Maya pamoja na PC Apolinari Proches Bureta wametiwa hatiani na wote kuhukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kosa la matumizi mabaya ya madaraka kwa kitendo cha kufika nyumbani kwa Profesa Justin Maeda wilayani Arumeru mkoani Arusha na kufanya upekuzi pasipo kufuata utaratibu. Aidha, washtakiwa watano wameachiwa huru kwa kuwa ushahidi haukuweza kuthibitisha makosa dhidi yao. Machi 19, 2021, watuhumiwa hao walikwenda nyumbani kwa mzee Maeda na kufanya upekuzi kinyume na utaratibu, kisha kutumia nguvu kupokea kiasi cha shilingi milioni 73 kutoka kwa Profesa Maeda ili wasimchukulie hatua za kisheria dhidi yake kwa tuhuma za uongo ya kuwa alikuwa akimiliki pembe za ndovu, kitu ambacho hakikuwa cha kweli. Haya ni mahojiano maalum ambayo AyoTV pamoja na millardayo.com ilifanya na Profesa Maeda akieleza jumla ya fedha zake shilingi milioni 100 zilivyochukuliwa akituhumiwa kufanya biashara ya pembe za ndovu.
Anzia hapo.
Ndio manake walikuja hawa jamaa wakasema wameagizwa kutoka makao makuu kuja kunipekua. Kwa hiyo nilikuwa na tuhuma. Sasa nilipouliza ni tuhuma za nini, ndio nikaambiwa ni tuhuma za kufanya biashara na nyara za serikali. Kidogo nimeshangaa kidogo, manake kwanza hata nyara za serikali hizo zilikuwa zinasemwa sikufahamu ni vitu vya namna gani. Basi wakanieleza ni pembe za ndovu au ngozi ya chui. Kwa hiyo kwa vile wametuma kuja kunipekua, nikamwambia bana, karibuni sana mpekue, manake najua hakuna kitu kama hicho hapa. Sasa ndio basi nikawa nawazungusha, nikataka kuwazungusha kwenye nyumba, lakini hawakuwa na interest ya nyumba. Basi baadaye wakaingia mpaka mgombani shambani kwangu, wakuta kuna banda ambalo ninaweka nyuki, mizinga ya nyuki, wakainsist ilifunguliwe. Sasa ndani ya mzinga moja ndio ikakutwa vipande vidogo viwili vya pembe. Sasa sijui ni pembe ya nini. Basi ndio baadaye akaniambia hii ndio nyara ya serikali, na hii kwa kweli ni kosa kubwa sana. Na kwa hiyo baadaye tukarudi nyumbani kuzungumza. Ndio baadaye wakaniambia kwamba itakuwa ni hujumu uchumi, na tukisha kupeleka hata mahabusu hakuna dhamana ya aina yoyote. Na zaidi ya hapo akanieleza pia kwamba wamefuatana na watu wa magazeti wanataka kuchukua hiyo story. Sasa baada ya muda, maana walikuwa watu wengi kidogo kama 9 hivi, 8 9 hivi. Baada ya pale ndio wakanitoa nje, wakaniambia kwamba wananiheshimu na uzee wangu na wangetaka kunisaidia, lakini sasa ili kukidhi matakwa ya wote walioko pale, basi ndio wakataka niwalipe fedha.
Shilingi ngapi walitamani uwape?
Sasa nikaambia sasa nitawapa fedha kiasi gani? Maana niliassume ni fedha za kuwasumbua. Wamekuja na magari ya kwao hapa na nini. Basi ndio akaniambia niwape shilingi milioni 200. Kidogo ilinistua. Nikaambiwa hakuna uwezekano wowote waweza kuwa na pesa nyingi kiasi hicho. Mimi nimestaafu karibu miaka 20 iliyopita, na singaliweza. Basi baadaye wakatoka nje wakajadiliana wenyewe, kati ya hao askari wa hapa, wapelelezi wa hapa USA pamoja na hawa wenzao ambao wamesema wametoka makao makuu, ingawa sikujua makao makuu ya wapi. Basi baadaye wakarudi wakasema kwamba wamekubali kufanya shilingi milioni 100. Nikamwambia hata hizo singalikuwa nazo, siwezi kutoa. Nilikuwa nimetoka benki siku moja kabla na balance yangu hakuna pesa nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo baadaye basi ndio wakaniingiza kwenye gari lao wakanipeleka kituoni. Basi ndio baadaye wakaniambia basi hizo pesa niende na hawa jamaa wawakilishi wa kwao kutoka Arusha, ninao benki nikachukua hizo pesa. Ndio nikaja nao benki. Ndio.
Ukachukua kwenye benki, ulichukua hizo fedha kwenye benki moja peke yake au kulikuwa na benki tofauti tofauti?
Nilichukua kwenye benki mbili.
Kuna benki mbili kubwa hapa, ziko zaidi ya mbili hapa Usa kweli, lakini ambayo nilitumia kwanza ni CRDB, ndio benki yetu ya kwanza tulikuwa nayo hapa. Basi hiyo ilikuwa kuna akaunti tatu. Kwa hiyo akaunti ya kwanza ilikuwa na shilingi kama milioni 51, akaunti ya pili ilikuwa milioni 6 na kitu fulani, alafu na akaunti nyingine ilikuwa na dola 9,000 na kitu fulani. Basi tulipoweza kuzihesabu hesabu zote ni kuangalia naweza kuchukua kiasi gani nibakize tu ya kumaintain account, zilikuwa milioni 60 na kama milioni 67 400 844. Basi baada ya pale, pamoja na kwamba kweli manager alikuwa reluctant kutoa zile pesa zote kwa wakati mmoja, lakini kwa sababu ya heshima tulionayo kati yetu sisi wawili, aliruhusu nizichukue hizo pesa baada ya kumwambia kwamba kuna matatizo nilionayo na nitamueleza baadaye matatizo ni ya nini.
Hizo nyingine zilizobaki zikakamilisha idadi ya milioni 100 zilitoka wapi hizo nyingine?
Ndio baadaye tukaenda kwenye akaunti ya NMB. Basi na pale ndio kidogo jamaa kiongozi pale mmoja alipoona nimeingia na mtu kidogo ambaye alikuwa ananifuata, akaniuliza kwamba ni mtu gani na nini, na akadhani kwamba, akasema ni jihadhari kwamba asije akawa ni tapeli. Basi ndio nikaweza kuchukua milioni 5. Basi sasa kwa vile sasa jumla imefika milioni 70 na kitu hivi, na nilikuwa nimeshatuma ujumbe tayari kwa kupitia ile benki ile ya pili kwamba wajaribu kuarifu kwenye duka la hardware la mdogo wangu, wanitafutie shilingi nyingine kama milioni 30 hivi ili zijazie ziwe milioni 100. Sasa baada ya kuhesabu zile fedha za benki hizi mbili, tukakuta pesa ambayo imebakishwa ni milioni 27,136,000. Huu mzinga huu mmoja huu. Alafu sasa ndani unajua kuna vijiti vya kwa ajili ya asali. Basi ndani basi akacheki cheki, basi ndio akakuta kuna vipande viwili vya nini? Vya pembe. Pembe ya size hii, alafu urefu kama huu, lakini imekatwa katikati. Basi ndio nikaita kwamba mzee, mzee angalia. Hii ndio ilikuwa tunatafuta hii. Basi kwa hiyo ndio akaniambia, nikiwa nikisema pale nikamwambia mzee, hebu shika hiyo. Wakaniteremsha pale kwa ile hardware, nikaingia ndani. Basi kupiga mahesabu tukakuta kwamba kumbe pesa ninazohitaji kwa kweli ni 27 milioni za ziada. Ndio nikachukua pale, alafu na 136 nikazitoa mfukoni, zikatimia milioni 100. Sasa ndio nikatoka nje, bahati mbaya nikakuta wale wa jamaa hawako pale, ilinistua kidogo, lakini baadaye walijitokeza, walikuwa wamekaa nyuma kule. Basi ndio wakanipeleka, wakanirudisha kituoni. Sasa kule kituoni basi wakawasiliana wao kwa wao wenyewe wakiwa nje. Basi baadaye ndio wakaniambia kwamba wameamua kwamba watanisaidia. Kwamba kwa kweli wananionea huruma na mimi ni mzee na nini. Basi kwa hiyo wameamua sasa kwamba zile shilingi milioni 100 watachukua milioni 50, watagawanyana wenyewe kwa wenyewe huko. Hizo milioni nyingine 50 wanirudishie, lakini wakijua pia kwamba kati ya hizo watakazonirudishia milioni 50 nitoe milioni 20 kwa ajili ya kuwabakizia wao hapo kituoni. Basi mimi hapo nikashukuru, nikasema angalau zile pesa ambazo nimekopa milioni 27 zitakuwa nitaweza kuzirudisha. Ile ambaye atakaye na ameumia ni mimi mwenyewe tu, sikuumiza mtu mwingine. Kwa hiyo nilipochukua basi nikarudi nyumbani, kuja tulikuwa kuna ile balozi tulikuwa tumekwenda naye, kwa hiyo ikabidi tumrudishe nyumbani. Baada ya hapo basi mimi nikarudi chini kwenda kutoa taarifa kwa TAKUKURU kuambia mambo ambayo yametokea kwangu leo.
Kwa nini uliamua kwenda TAKUKURU?
Kwa sababu nilijua kwamba kwenye swala kama hili nikirudi polisi kule sitakuwa na hakika kwamba watakuwa neutral. Alafu at the same time kwa vile ilikuwa inahusu mambo ya rushwa, mimi nikaona kwamba TAKUKURU ilikuwa ni mahali pa kupeleka. Basi sasa bahati nzuri nilipoenda kwa TAKUKURU nikakuta kwamba habari walikuwa wameshazipata tayari. Kwa hiyo baada huyo nilimwambia, huyo afisa nilimwambia, nadhani alimueleza ile mkubwa wake wa kazi. Basi baada ya hapo niliporudi nyumbani sasa nikahesabu zile pesa nikakuta kwamba badala ya kuwa milioni 30 zilikuwa milioni 26.
Sasa bahati nzuri ile afisa wa upelelezi moja alikuwa ameshanipa namba yake ya simu, akiniambia kwamba ni wakati mimi nikiwa na shida niwasiliane naye. Basi mimi nilipompigia simu baada ya pale basi mimi nikampigia simu kumwambia kwamba zile pesa ambazo amenipa ambazo zingelikuwa milioni 30 nimezihesabu nikakuta ziko milioni 26. Kwa hiyo hakuna milioni 4. Basi nilipomwambia hamna milioni 4, akasema basi hebu kidogo azungumze na mwenzake alafu atanipigia tena simu. Basi baada ya dakika 15 hivi na nini akanipigia simu. Na kwa bahati nzuri aliponipigia simu yule afisa mkubwa wa TAKUKURU ameshakuja nyumbani kwangu hapa. Basi kwa hiyo akanieleza kwamba basi wamezungumza na mwenzake wakaamua kwamba kati ya zile milioni 4 zimemiss watanirudishia milioni 1. Na alisema mbele ya afisa TAKUKURU.
Okay. Kwa nini labda mliamua kunegotiate mpaka wewe ukaamua kutoa hizo fedha? Ni baada ya wao kusema wanakusaidia, uliona usiende labda pengine magereza ukashtakiwa labda kwa kosa lingine la uhujumu uchumi?
Hiyo mimi hakunitia wasiwasi. Wasiwasi wangu mkubwa nilikuwa nao ni hii habari ya kwamba unapelekwa mahabusu na hakuna dhamana. Nikijua kwamba mimi na matatizo ya high blood pressure na matatizo ya kisukari na ukiangalia hali ya uzee wangu, ili kweli ilinitisha. Hiyo moja hiyo. Alafu ya pili waliposema pia kwamba kuna watu wa magazeti ambao wako hapo wanataka kuchukua story hiyo, nikaona pia hadhi yangu, pamoja na kwamba baadaye nitakuja kuonekana kwamba sina makosa, lakini hadhi yangu itakuwa imeharibiwa. Alafu ikiona pia kwamba kuna askari nje na bunduki, wameshika bunduki, nikaona bwana, watu hawa sio watu wa kubishana nao. Basi hiyo ndio yote ilinitisha hiyo. Nikaona nikubali wanayotaka, alafu sasa baadaye nitatatua taarifa kwa taasisi ambazo zinazohusika. Kwa at least nilikuwa na matumaini yangu ilikuwa ni TAKUKURU.
Alipotafutwa Profesa Maeda kuzungumzia kuhusiana na hukumu hiyo, alisema kwa sasa hayuko tayari, lakini atakapojipanga atazungumza na waandishi wa habari. Ripoti za AyoTV pamoja na Millard Ayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.